Kagera ambapo tunaambiwa kufuatia mkoa wa Kagera kuzuka kwa tabia za kujichukulia sheria mkononi, jeshi la polisi mkoani humo limewataka wananchi kuepuka kusambaza taarifa za uvumi. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza katika tukio la mwendesha pikipiki kupigwa na wananchi hadi kufa katika eneo la Rwamishenyi, kamanda wa polisi mkoa wa Kagera ACP Mwebambe amesema kuwa sio sahihi kusema uongo kwa tukio kubwa ambalo linaweza kusababisha mauaji.
Binadamu kabisa, yeye mwenye akili timamu nafahamu, anasema maneno kama ya kutisha jamii. Sisi wa polisi tunasema hatukatazi mtu kusema kama kitu cha ukweli, zungumza, lakini swala hisia na tukio kubwa kama ile ya mauaji ambayo inaogopesha jamii sio vizuri. Tupeleka maisha ya sekta. Umesikia anasema kwamba alisema dili hili limebumba, nipe changu niondoke. Kwa maana kwamba yeye innocently alienda pale kumpeka yule mteja na kuondoka. Na kibaya zaidi yule huyu amepata madhara yake, sasa hivi marehemu. Lakini mgoni mwenyewe tunaye mndani. Yupo hapo. Alifanikiwa kukimbia. Yule mtu ashinda kukimbia. Sasa sio vizuri. Tunajua sisi kwenye jamii kama sio vizuri kusema uongo kwa kitu kikubwa kama hiki cha mauaji.
Akieleza juu ya tukio hilo, mme wa mwanamke aliyefumaniwa amesema kuwa mwendesha pikipiki huyo alikuwa amekodiwa kwa ajili ya kumtorosha mke wake.
Sijakaa zaidi ya dakika 2 nikaona jamaa anakuja pikipiki fulani hivi napaki hapa kwa barabarani. Akatoka jamaa moja first akaja kwa kusema bwana vipi, nikamwambia poa. Akaingia ndani, aliingia ndani akatoka na sanduku la nguo. Akampelekea ile sekta ya barabarani. Akasema ile sanduku nikaona kama ni sanduku la mke wangu. Nikasogea pale nikamwambia bwana vipi, akasema poa. Nikamwambia wewe ni mwanaume. Akasema hiyo una familia na huyu jamaa nadhania ana familia. Itakuwaje utoroshe familia yangu? Tumeshagombana sasa, tunaona nilikuwa nabembeleza kwa jinsi gani nitakavyorudiana na mke wangu. Akasema kwa naona unaongea vitu gani? Kurupuka pale pale wala kuchelewa. Akawa amenikamata shingo. Unaona hata kura leo ndo nimeanza kunywa chai. Amenikaba kweli akanipiga chini yeye na asikio wake ile wakaanza kunidunda. Ameanza kunidunda pale pale kitu alichokitamka siku alisemaje? Basi naona ile imesharoga wewe nitoe changu mimi nitambaye. Akasema subiri kwanza. Ndio huo akawa ametokezea masekdo wa kule juu wanakuja fasta pale kuokoa ugonjwa wakawa amekimbia.
Jeshi la polisi nchini linasisitiza wananchi kutojichukulia sheria mkononi, huku kauli mbiu yao ikiwa ni utii wa sheria bila shuruti. Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Kabigumila Junior Mwemezi, Azam 2.